Katika sura At-Talaq ambayo tuliishi katika aya nambari 1, na kwa mujibu wa taarifa kwamba aya hii haikumalizika, na leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutajaribu kuikamilisha aya hiyo, halafu tutaendelea pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atatuwafikisha katika darsa ya leo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Hadhihi sura hii ambayo tunaisoma, kwanza kabisa kabla kuianza, khutiba an-nabiyyu, sura hii alipewa khutba na mazungumzo mjumbe Mwenyezi Mungu. Kwanza ameanza yeye kwa sababu ndiye kiongozi wa umma huu, anatakiwa awe kigezo katika mambo yote, ili wale ambao anawaongoza wapate mwigo kumwiga yeye. Basi sura hii alianza yeye Nabii Muhammadi kupewa agizo la kuishi na ahali zake nyumbani, kupewa agizo na wakati atakapoachana na ahali zake aachane kwa namna gani. Ameanza yeye. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nabiyyu, ewe mtume usojua kuandika wala usojua kusoma pahala ambapo pameandikwa. Idha talaqtumun nisaa, wakati mtakapoona tena basi kukaa na wanawake ambao mwanzo mliwapenda kwa mapenzi makubwa, lakini kutokana na hali na pengine kuwa tayari ashaanza kubatana, ashaanza kukonda katika baadhi ya sehemu, mkaona muache. Mtakaporuhusu, mtakapoona kuwaacha wanawake, fatalliquhunna, basi waruhusuni, waacheni wanawake hao, liiddatihinna, kwa muda wao, kwa tahara yao waliokuwa nayo, iwe iko safi kabisa, wasiguswe. Wa ahsul idda, na dhibitini katika hicho kipindi ambacho mwanamke atakuwa nyumbani katika ida yake, dhibitini sana. Wattaqullaha, na katika hilo la kuwaacha wanawake na kuangalia muda ida yao, tahara ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, akiwa na nafasi mtu kumuacha basi anaweza kumuacha katika jambo hilo. Wattaqullaha, muogopeni Allahu sana, rabbakum, ambaye huyu ndiye mlezi wenu, hakuna mwingine. La tukhrijuhunna, musiwatoe hao wanawake, min buyutihinna, katika majumba yao, hata kama hakujenga wao, lakini kwa kipindi ambacho mmemchukua anazingatiwa kwamba ile nyumba ni ya kwake yeye. Kwa hivyo hakuna ruhusa baada ya mwanamke kumuacha siku ya pili ya tatu akatoka nyumbani. Jambo hili kwa hakika yatakiwa muogope Allahu subhanahu wa ta'ala, rabbakum, aliye mlezi wenu. La tukhrijuhunna, musiwatoe wanawake, min buyutihinna, katika majumba yao, wala yakhrujna, na wala wao hakuna nafasi ya kutoka katika majumba yao. Ugomvi wenu ubakie ugomvi wenu, lakini katika sheria Mwenyezi Mungu inahitajika kuchungwa, asitoke mwanamke nyumbani na wala wewe usimtoe, hata kama umekasirika kwa namna gani. Mwenyezi Mungu anakuambia muogope yeye sana. Wala yakhrujna, na wala wao wanawake wasitoke, Majumbani humo isiwe tena siku ya pili mashangazi, kina mama, kina dada, mashemegi wakawatoa wanawake hao katika majumba. Hilo kwa hakika ni kosa. Hatimaye Waislamu wanaingia katika makosa haya. Mtu akishamuacha mwanamke anamtoa kabisa, hamshughulikii, na yeye anafanya kiburi, mwanamke anatoka kabisa kabisa, au mama mtu anachukua kiburi anaenda kuchukua vyombo kabisa. Haya mambo kwa hakika, wattaqullaha rabbakum, kama nyinyi ni Waislamu muogopeni Mwenyezi Mungu Mola wenu. La tukhrijuhunna min buyutihinna, musiwatoe wanawake hao katika majumba yao. Wala yakhrujna, na wala wao hakuna ruhusa ya kutoka katika majumba, labda illa an yatina bifahishatin mubayinatin, labda atakapoleta kosa la wazi, anaingiza wanaume ndani, hapo utakuwa na nafasi ya kuweza kumtoa kabisa, asije akaingiza ujauzito ambao sio kwako, mtoto akarithishwa vitu ambavyo hahusiki navyo. Wa tilka hududullahi, na hiyo ndiyo mipaka Mwenyezi Mungu aliyoiweka kwa mwanamume na mwanamke. Mwanamume hakuna ruksa ya kumtoa mkewe nyumbani, na wala mwanamke na yeye hakuna ruksa ya kumtoa ya kutoka katika nyumba, wala mama wala baba kumtoa mtoto wao kwa mume ambaye kamuacha, hakuna ruksa mpaka muda utimie aliopanga Mwenyezi Mungu. Wa tilka hududullahi, na hiyo ndiyo mipaka Mwenyezi Mungu. Inna likulli malakin hima, na mjue kwamba kila mfalme anayo mipaka yake. Wa inna himallahi, na mipaka Mwenyezi Mungu maharimuhu, ni yale makatazo yake aliyoyaweka kwa viumbe wake. Basi hii sheria Mwenyezi Mungu ameiweka kwa viumbe wake, na kuna jambo kubwa mno. Kwa nini asitoke mwanamke nyumbani na wala asitolewe? Kuna hikma kubwa mno ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka mbele. Waman yataadda, wachilie mbali mengine, jambo hili tu. Waman yataadda hududallahi, na yoyote atakayevuka mipaka Mwenyezi Mungu alomwekea akamtoa mwanamke ndani, au mwanamke mwenyewe akatoka ndani hakuchunga sheria Mwenyezi Mungu, mwanamume iwapo atamtoa kwa kiburi mkewe, wiki moja akenda akachukua mwingine, ajue kwamba faqad dhalama nafsahu, huyo mtu amekwisha kuidhulumu nafsi yake, na kwa kuwa amevuka sheria Mwenyezi Mungu, wallahi alazim, atakiona cha mtema kuni mbele. Mwenyezi Mungu atampa mwanamke ambaye alokuwa na shari kuliko alotoka. Sasa inafikia wakati mtu anajuta alomfukuza kwa shangwe na vigelegele. Sasa imekuwa message zinaingia, simu kila wakati, wajumbe kila wakati wanapelekwa kule, na hali ya kuwa amemfukuza kwa shangwe na vigelegele. Kwa nini Mwenyezi Mungu akamtia adabu? Kwa sababu taadda hududallahi, amechupa mipaka Mwenyezi Mungu alompangia. Lau angalisubiri, la tadri, hujui kabisa, laalla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Mwenyezi Mungu baada ya kipindi hicho kuto kumtoa mwanamke ndani, akalileta Mwenyezi Mungu jambo kubwa la kuweza kukubaliana wewe na ahali yako nyumbani, kwa sababu huruma za mke na mume huwezi kuzilinganisha katika maeneo yoyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu kashaandika hivyo na kashahukumu hivyo. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Mawadda na rahma, hata kama shetani ameingilia kati, lakini kwa hakika mafungamano yaliyopo pale ni makubwa mno kabisa. Ndio maana mtu anakuwa stamili, ashamwacha, lakini mara akajipitisha, mara akapeleka hichi. Basi kabla kuingia katika makosa, kabla kuingia katika mabalaa, kabla kuja kukamatwa na mtoto wa watu, kabla kwenda kujiua, kujitia kitanzi au kunywa sumu kwa kuwa hakutaki, anakukataa wewe. Sasa Hakika mwanamke usije ukamtoa nyumbani wala yeye asije akatoka. Hiyo ndiyo sheria Mwenyezi Mungu aliyowekea viumbe wake. Wa tilka hududullahi, na hiyo ndiyo mipaka Mwenyezi Mungu. Waman yataadda hududallahi, na yoyote atakayejaribu kuvuka sheria hiyo, hakubali Mwenyezi Mungu, lazima amuonyeshe. Faqad dhalama nafsahu, anakuwa mwenyewe amejidhulumu nafsi yake, hakulazimishwa. Na wala asimache katika hedhi yake, hapana, amuache katika tahara kabisa, ili aonekanike kwamba yeye ni mume kweli kabisa. Na mwanamke kwa kipindi kile anatakiwa ajipambe vizuri mno, na pia walale chumba kimoja kabisa wote wawili, aonekanike kwamba huu ni jogoo, kama ni jogoo ni jogoo kweli, asimguse hapo. Naam. Basi sababu ya kutaka Mwenyezi Mungu kwamba wanawake wasitoke wenyewe nyumbani wala mume asimtoe mwanamke nyumbani, liannahu la yadri, kwa sababu yeye hajui kile kipindi alichowekewa, pengine ni shetani tu ameingilia kati, siku mbili tatu, mwanamume anamwambia mkewe yaliyopita tayari yashapita, hakadha la tadri la'alla Allah, huwezi kujua Mwenyezi Mungu yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda akalileta baada ya hapo, baada mzozano, basi akaleta jambo kubwa mno, makubaliano baina ya mke na mume, ndoa ikarejea pale pake. Hiyo ilikuwa ni marejeo katika darasa iliyopita, na tunaingia katika aya ya pili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa idha balaghna ajalahunna, wanawake hao wakifikia muda wao wa eda kumalizika, tahara tatu au haidhi tatu kumalizika, faamsikuhunna, ishini nao, kaeni nao. Ikiwa hadatha Allahu ba'da al-khusumati amra, Mwenyezi Mungu ameleta baada ugomvi mkubwa kati ya mume na mke, ameleta kurejeana, ameleta kati yenu mapenzi makubwa, basi kuna sheria nyingine vile vile, kabla kumalizika muda ukaja ukamrejea ahali yako, faamsikuhunna. Tena Mwenyezi Mungu anawaambia kaeni nao wanawake hao bima'rufin, kwa wema, sio kwa masimbulizi. Wanawake mfano wako wewe kuna chungu nzima, wewe ni nani kwani? Ingelikuwa si fulani mimi nisingeli kurejea. Hapana, maneno hayo machafu yasiwemo. Bimarufin, kwa wema kabisa, ahali yangu, mke wangu, mambo haya hakika yasije katokezea tena. Yani anakuwa ahali yako kama ndo kwanza unamoa mpya. Bimarufin, kwa wema kabisa kabisa. Na kama limetokea jambo hilo la kuachana mkarejeana, basi ile hali ya mwanzo iwe ni dhaifu kuliko hali ambayo itakayokuja mbele, iwe ni nzuri zaidi. Bila binafsi yake mwanamke aone kwamba hakuna mume mwingine zaidi ya huyu, wala hakubali kabisa kabisa kumwacha mke mumewe. Basi bimarufin au fariquhunna, au kama mtaona muda tayari ushamalizika na mimi huwa shanichoka, fariquhunna bimarufin, waacheni wanawake hao mlowachukua kwenye majumba yao, hawajui kabisa kabisa tandiko. Binafsi yake mtu alikuwa hakijui kabisa kitanda kinalala namna gani. Mwenyezi Mungu amempa rafiki ambayo lam ta'lifihi, hakumzoea, hakumjua, lakini Mwenyezi Mungu ndo ashaunganisha hivyo. Basi utakapomwacha isiwe tena ni adhabu kwake yeye mwanamke, akaona ndoa ni balaa gani, Hataki tena kuolewa na mume mwingine, hataki tena kabisa kabisa ndoa kutokana na mateso aliyoyapata kwako wewe. Na wako wanawake wanasema hivyo, mimi kabisa sitaki tena kabisa kabisa kuolewa kwa sababu ya sayiul khuluqi lizawj, tabia mbaya alizokuwa nazo mwanamme. Hakubali tena kabisa mwanamke kuolewa na mume mwingine. Haya, Mwenyezi Mungu anazungumza hivi, waqala tilka hududuhu, na akasema kwamba hiyo ni mipaka yake. Waman yataaddaha, na yoyote atakayechupa mipaka yake, faqad awqa'a nafsahu fi dhulmi, ameitumbukiza nafsi yake katika makosa, katika dhulma. Na kama ni dhulma, Mwenyezi Mungu hakubali kabisa, lazima na yeye amuonyeshe. Akichukua mke mwingine, Mwenyezi Mungu anamtia adabu. Nimepata habari kuna mmoja katika watu ambao wana fedha zao amechukua mke mmoja, mke wa pili, mke wa tatu, basi kote kabisa ile nafasi ya kula nyumbani kwake binafsi hanayo, hali kabisa nyumbani kwake, na ana wake watatu. Kachukua kwanza kamtupilia mbali, kachukua mwingine kamuacha, akawa na watu, hakuna hata nyumba moja kwa hakika anaokula chakula chake ambacho kimepikwa na hali yake. Inni haramtu dhulma ala nafsi, Mwenyezi Mungu anasema mimi nimeharamisha nafsi yangu dhulma kwenye nafsi yangu mwenyewe kujidhulumu. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nimeifanya dhulma kati yenu wanadamu ni jambo ambalo ni kosa kubwa mno. Fala tadhalamu, hakuna kabisa kabisa kudhulumiana. Ukimbughudhi mwanamke, ukimpa makombara machafu, maneno machafu na kumtafutia watu kwa kuwa umemuacha, nataka leo lisitue jua, ila kila kitu chako nataka utoe nyumbani. Ama hapa kwa hakika umemfukuza na umeingiza nafsi yako katika makosa, na hakuachii Mwenyezi Mungu kabisa kabisa. Analokuagiza faamsikuhunna bima'rufin, kama mtakaa nao isiwe tena siku mbili tatu yanarejea yale yale, kaeni nao kwa wema, au fariquhunna, au kama mtawacha wanawake hao bima'rufin, kwa wema, kwa maneno ya upole kabisa, binafsi yake mwenyewe ahisi huko ninakokwenda huko sijui kama nitapata mume kama huyu. Tayib, waashidu dhawi adli minkum, na wakati mnarejea wekeni mashahidi wenye kuthibitisha hilo iwapo mtakuja kuulizwa. Minkum, katika nyinyi Waislamu. Wa aqimu shahadata, na wekeni kabisa kabisa ushahidi. Wa aqimu shahadata lillahi, na wekeni ushahidi kwa ajili ya Allah subhanahu. Dhalikum yu'adhu bihi, maneno hayo, sheria hiyo anapewa na anawaidhiwa, ananasihiwa. Man kana yu'minu billahi, yule tu mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu ndo atakuwa na uwezo wa kutekeleza haya. Mwingine yoyote wachilia mbali kumuacha, anamuua kabisa mkewe, au kama hakumuua anamkata sikio la kulia mke wake huyo, kisa wametatizana, amemwacha na anamnyang'anya kila alichompa yeye. Dhalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi, maneno hayo na sheria hiyo anawaidhia yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhiri, na kuja kushikwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya mwisho, kukabaswa. Wewe nilikupa jukumu kadhaa la kuweza kukaa na mwanamke kwa wema. Je, wewe umemchukulia chukuliaje? Umemtekelezea haki zake zipi? Vipi ulikuwa naye huyu? Akaogopa mashtaka hayo. Waman yattaqillaha, na yoyote mwenye kumcha Allahu subhanahu, yaj'al lahu makharaja, mwenye kutii sheria hiyo, kama atamuacha mwanamke kwa wema, basi Mwenyezi Mungu yaj'al lahu makharaja, amechunga muda na amemwacha kwa wema, Mwenyezi Mungu anamjaalia, anampa njia ya kutoka kumpa mke ambaye anampenda yeye, watasikilizana.
Na kama amekaa naye, ameona akae naye kwa wema, basi Mwenyezi Mungu kama alikuwa na dhiki, yaj'al lahu makhraja, anamjaalia nafasi ya kutoka katika hiyo shida alionayo, kwa sababu amechunga sheria ya Mwenyezi Mungu. Isitoshe, wayarzuqhu min haythu la yahtasib, na anamruzuku Mwenyezi Mungu mja huyo katika njia ambayo hadhani mwenyewe. Waman yatawakkal ala Allah, na yoyote mwenye kuegemea kwa Mwenyezi Mungu asiegemee kwa viumbe, fahuwa hasbuhu, Mwenyezi Mungu anamtosha kabisa kabisa. Inna Allah, hakika ya Allah yeye balighu amrihi, ni mwenye kushinda katika jambo lake. Qad ja'ala Allahu, amejaalia Mwenyezi Mungu likulli shay'in qadra, kila jambo, kila kitu kipite katika maamuzi yake. Maana ya aya hizo, yaqulu ta'ala, mufassiru al-Quran anasema Allah wala tukuka, fa idha balaghati almu'tadatu, watakapofikia wale wanawake wenye kukaeda, ajalahunna, muda wao, ay sharafna ala inqidai aliddati, wamekaribia kabisa na kuhisi muda wao wa kumalizika eda. Lakini lam tafrughu aliddatu bilkulliya, haikumalizika kabisa kabisa eda yote nzima, pengine zimebakia siku mbili tatu tu. Fahina idhin, wakati huo, imma an ya'zima zawju, wakati huo zimebakia siku mbili tatu, imma azimie mume ala imsakiha, juu ya kukaa naye mwanamke huyo, wa huwa rajaatuha ala ismati nikahiha, nako ni kumrejea katika kile kifungo cha ndoa yake aliyokuwa nayo, wastimrari baqaiha, na kuendelea kubakia naye, ala ma kanat alayhi indahu, kwa mujibu na namna alivyokuwa mwanamke huyo kwake.